Kama mapenzi yangekuwa yametamalaki kwenu wake zangu, basi hakika na moyo wangu ungetulia na ningeishi kwa starehe siku zote kutokana na uwepo wenu. Hakika furaha yangu ni nyinyi, lakini jambo hilo kwangu limekuwa ndoto kila siku. Natamani siku moja Salma nikuone ukicheka na mke mwenzio. Ikiwa kama utafanya hivyo, hakika moyo wangu utaishi na furaha siku zote. Mimi nawapenda wake zangu na sipo tayari kumpoteza yote kati yenu. Nawapenda sana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu
Bwana yule akiondoka hapa saa 12 alfajiri, kurudi linarudi sana usiku.
Usiniambie shoga yangu, maana na kahawa yangu mie, na kahawa yangu nataka nikupe.
Oho, kwa raha zangu nakwambia.
Shoga yangu, unajua kahawa ilivyokuwa chungu. Kahawa
Yaani sasa niseme vipi maana nashindwa kusema shoga yangu.
kwanza utaweza kuinywa? Si unajua tuna kahawa za Kiarabu.
Shoga yangu, kama chungu mimi ndo kisheti chenyewe, mimi ndo kireja chenyewe na nakumalizia labda mimi ndo keki yenyewe.
Hapo ndipo ninapokupendea shoga yangu.
Mimi sivunge.
Kwanza mume anarudi saa ngapi? Sijakuwa nakupa kahawa hapa mikono kwa kutetemeka ukaimwaga kwa hofu.
Nishakwambia leo jana dume likiondoka hapa saa 12 limerudi saa 4. Kwa hiyo uwanja wote wangu ndugu yangu, kwa raha zangu.
Halo, hey, ndipo napataka. Kwanza unaijua shoga yangu hiyo kahawa yenyewe. Mumeo huyo leo mapema nao.
Hali zenu, habari za hapa? Oh. Naona vipenzi wawili mmekutana, mnapiga stori, ni jambo zuri.
Ona size.
Kuja saizi ni jambo la kawaida kwanza, alafu si unajua niko kwangu, na leo nimekusudia kabisa, nimesema nitoke huko mapema kwa ajili ya kwenda kuongea tu na mke wangu. Bana, tupange mambo mbalimbali, si unajua mambo ya maisha tena. Wewe ndio my hobby, wewe ndio kipenzi wa moyo wangu. Yaani lau mtu atachana hapa, basi inaonekana jina lako limekaa katika damu yangu, najichora kabisa.
Shoga yangu, sijui nikwambie vipi.
Niambie shoga yangu.
Shoga yangu, boksi la chumvi limeroa na chumvi yenyewe imeroa. Watanzania tunapenda kuiga hivyo.
Kwa nini tena?
Yaani kuna miji tunajikuta na mapenzi ya Kihindi, kumbe hatujui kama wale wenzetu yale ndo mambo yao. Janga hilo. Naona kahawa ishamwagika na haizoleki. Ngoja nikakuchukulia hicho kiroja chako ndugu yangu.
Alafu wewe ulioyakuta kule bichi yaishie kule kule bichi, umesikia? Na chochote chochote kitakachoendelea kuanzia leo hii, sitaki nisikie unamwambia mke wangu. Umesikia? Umesikia? Ato. To. To. Shubwe.
Mume wangu, Mume wangu, shoga yangu yuko wapi?
Shoga yako alipoona tayari kahawa imekuwa ya baridi, akaamua sasa atoke hapa kwenda kuipasha moto kahawa, na ili azidishe kidogo ule uchungu uchungu, si unajua kahawa zile za Kiarabu, za Kimaskat, Oman. Kwa hiyo kaenda kuipasha moto kidogo.
We mwanaume, usinifanye mtoto. Na uhakika kwa unyambi wako ushamfukuza. Sasa hichi kijora utakivaa wewe.
Kijora! Kijora we.
Hivi wewe utakaa unyonge hivyo mpaka lini? Mimi nakushangaa kweli, kila siku eti mume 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 mume. Inabidi mume wako yuko peke yake dunia nzima. Usiondoka kwenu hapo unaangalia kitu gani? Kwani huna kwenu? Au umetolewa juu ya mpapai? Umetolewa juu ya muembe au? Shoga yangu una moyo kweli. Mimi wala nisingeweza, kwa saizi nishaondoka nyumbani zamani. Shoga changamka, dai talaka yako uondoke. Kinachokung'ang'aniza hapa kitu gani? Kila siku unyonge unyonge wewe tu. Ah, shoga unanichosha.
Hayo sio maneno ya kumwambia mwanamke mwenzio. Alafu Sabrina mpenzi, ndoa ni kitu kikubwa sana, haihitaji pupa, inahitaji subra. Kwa hivyo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie sana, akujalie subra ili uishi na mumeo vizuri.
Kwa hiyo ndo namshauri nini mwenzio? Hivi wewe unaona raha mwanamke mwenzio anavyopigwa pigwa kila siku? Wewe unasikia raha kabisa eh?
Siongei na wewe scraper. Umesikia mpenzi? Unatakiwa umuombe sana Mwenyezi Mungu akujalie subra, kwani ndoa ina mitihani mingi sana. Sawa mami? Mami, kama nilivyokuambia, mtake ushauri Allah. Hawa watu wengine hawajielewi.
We. Mimi leo nimekuwa sijielewi. Mimi leo nimekuwa sijielewi mimi. Kwa kuwa nimekufichia siri yako kuchukua mume wa mtu, nafikiri siku ile sijakuoneni pwani. Nimekuoneni kwa taarifa yako, nimeamua tu kunyamaza nikakufichia siri mwanamke mwenzangu. Au wewe unaona raha mwenzako kila siku anapigwa pigwa, leo unakuja kumshauri nini? Unaniambia mimi sijielewi. Ulikuwa unatakaje siku ile? Nimuoneshe yule au? Hey, tena chunga kauli yako. Chunga kauli yako. Umenifahamu?
We una nini?
Sina chochote, kwani unaona mimi nina nini?
Mbona umekaa hivi yani? Huwezi kutulia, huwezi kunyamaza. Na mwaka huu wewe litakukuta jambo.
Mimi mwaka huu wala halinikuti jambo. Upo, labda litukute sote mimi na wewe. Alafu Sabrina shoga yangu, naona nchi shaingiliwa na corona. Ngoja niende nikajiweke lockdown. Tutakuja kuzungumza siku nyingine. Ila usipende kumsikiliza sikiliza sana huyu, kwa sababu huyu na huyo ulosikia nimesema hapa kwamba kaiba mume wa mtu, akili zao kama zinafanana, akili mpaka sura. Kwa hiyo shoga yangu tutakuja kuzungumza siku nyingine, nitakupa ushauri mzuri tu.
Nyingine. Sabrina mami, ndoa zina mitihani kama kupigwa, kugombana, ni changamoto tu na ni sehemu katika maisha ya ndoa. Unatakiwa utulie, uwe na subra, muombe, yani muombe Mwenyezi Mungu akujalie saa uwe na subra. Ndio kitu kikubwa sana. Najaribu kukaa na mume wako, ongea naye kwa upole. Mimi naamini atakuelewa na yote yataisha. Hawa watu wengine hawa kuwa nao makini. Sio kila mtu akumwambia mambo yako ya ndani, mengine ni siri yako. Sawa mpenzi?
Mzima. Alhamdulillah. Nipo. Hamna.
Chombo. Hichi ni chombo gani hichi cha kumwekea mume chombo kama hichi? Hivi kweli? Sinia kama hii kweli?
Shoga yangu, subiri kidogo Endelea kuzungumza. Naona hapa mzee wa kutiribua yani kashaanza kuvuruga mambo. Sasa mara nikakiwasha. Haya, subiri lakini usikate, na kusisitiza usikate. Hapo. Unasemaje mume wangu?
Hiki chombo hichi. Chombo gani mke wangu cha kuniwekea mimi kama hichi?
Kwani mume wangu hii sinia hii ina tatizo gani eh? So ya kumwekea mume kumbe keke mbwa. Hatufugi. Mume wangu mbona huishi gubu wewe? Mimi na wewe lazima tugombane humu ndani yani, lazima, haipiti siku. Vyombo vyangu vile nimewekea wageni. Hivi kama unaweza kula, huwezi kung'uta miguu yako ukalale. Kuna tatizo katika hilo? Susha nifahamu. Subiri nikakuta unaja kuna kama mlaji. Halo. Ah, huyu muda mwingine sana mambo meusi nishamzoea jinga tu. Hamna mambo madogo tu haya.
Mungu, nipe subra. Maana kama nitakuwa sina subra naweza nikamvunja miguu au nikamwacha. Hebu mke wangu kwanza acha kuongea na simu kwanza. Acha kuongea na simu. Acha kuongea na simu kwanza.
Kipenzi, naona leo bwana kuna jambo litamkuta. Subiri tena kidogo na kusisitiza sana, usikate, tulia na nafsi yako. Nisubiri, tutaendelea, maana sitaki kuachia maongezi yangu mimi kwa sababu yake. Haya. Mume wangu, mimi na wewe yani kama hatujakwazana, hatujatibuana, basi humu ndani jambo haliendi. Haya, sasa hivi unalipi lingine?
Kawaida yako mke wangu, ukiwa unaletea chakula kama hivi, nadhani kiasi changu nakijua cha ulaji, lakini sio hichi. Lakini chingine, hakuna mchuzi, hakuna hata kusema labda utengeneze kachumbari fulani tu hivi. Hivi chakula ndio hivi, au labda mchuzi uko huko umeusahau leo.
Mchuzi?
Kwa hiyo ile 15,000, 15 ndio iacha, ndio chakula hiki.
Nilikuwa ncheke sana, sema lililojaliwa ndo lililoniporonyoka. Sasa mume wangu, sasa hivi ndio nimekuelewa vizuri, maana uko kote ulikuwa unabangaiza, yani kama kwenye wanasema ule mfamaji wangu anakuwa anatapatapa yani. Mume wangu, kumbe mazogo yote hiyo kwa sababu ya 15,000 chako tu, au kuna lingine? Yaani nikimaanisha 10,000 moja, 5,000 moja, hizo tu. Mwanaume mwenye akili zake timamu, mwanaume anayejielewa, mwanaume kweli ambaye si mwanaume masuruali, atalalamika kwa ajili ya 15,000. Hii 10,000 moja, 5,000 moja. Jamani, watu wanapata ume, mimi napata gumegume. Mume wangu, watu wanawapa wake zao magari, nyumba, maviwanja na mapesa tele, lakini huwakuti watu kama wanalalamika. Ila nyie wanaume mangulu mbili, nyie mna shida. Wiki 15,000 tu ndo mdomo muda wote umeuchongoa, hamna raha humu ndani. Kweli mume wangu bana, mume wangu, ukitaka hicho chakula kula, hutaki umeshiba, kumuta miguu yako ukalala.
Sasa mume wangu, labda tu nikwambie ukweli. Kwanza pole, nikupe pole kubwa. Maana yo 15,000 chako hicho ambacho una kinadinadi na kama sijui niseme mnadani sokoni, sijui niseme vipi, maana nashinda jinsi ya kunyosha maneno. Nimeenda kulipa kwenye vikoba vyangu. Upo? Weka nikunawishi mikono. Ndio hivyo ndugu yangu. Ehe. Amna. Eh. Eh. Ehe. Sijajua. Yaani mimi nishakwambia jambo likikaa fresh, mambo yakishanoga tu ndugu yangu. Ehe. Okay. Ah, sawa. Aya. Eh. Eh. Kumbe mangu nimekukogesha.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
maisha ni maisha ambayo yanataka ndani yake upatikane upendo, ndani yake yapatikane mahaba na upatikane utulivu ndani yake. Lakini mke wangu, wewe yote haya yamekuwa kwako ni kinyume sana na yamekuwa ni magumu sana kwako. Unavyowaona watu wote wanaoishi, mke na mume, wanaishi miaka mingi, basi ndani yake yamepatikana masikilizano. Hawana mambo ya mdomo mdomo. Ukiwa na mdomo mdomo tu, basi mke wangu, sema unaharibu ndoa. Lakini niweze kukwambia kitendo chako kile ulichonimwagia maji badala ya kuninawisha, nimekichukia sana, sijakipenda. Lakini haya yote mpaka yanatokea kwa sababu yako tu kuweka simu ndio kila kitu. Simu wewe ndio kufanya kama ndio ibada yako, simu ndio kufanya, yani ndio maisha yako yote umeweka katika simu.
Subiri kwanza. Hivi ninavyokuambia, leo toka alfajiri mume wangu nilikuwa natizama TV tu, lakini alhamdulillah umenikumbusha. Maana simu yangu sijui hata niliiweka wapi. Kwa ngoja nikaitafute, nikiipata mume wangu utakuja kuendelea kuniambia hayo maneno. He, mume wangu. Simu unaona hapo pembeni unashinda kuniambia? Tafuta jambo mwaka huu. Mume wangu, kusema ukweli, huu si wakati wa kulaumiana. Si unanifahamu mume wangu? Si wakati wa kufanya nini? Wa kulaumiana.
Hivi ninavyokuambia, kazi za humu ndani zimenichosha, zimenichosha, zimenichosha. Sijaja kufanya kazi mimi humu eh. Si kuosha vyombo, si kufua, si kufanya nini, ile ihsani tu ya mwanamke kumfanyia mume wake. Lakini naona humu ndani zimeshakuwa nyingi. Nikilala nakuwa kama punda sijui la mwembe makumbi au sijui gombe kwa kuchoka. Si unanifahamu mangu vizuri? Mimi nataka nikae nistarehe bana. Haki za msingi za mume nyingine nitazifanya, lakini nyingine takuja utasugu mikono yangu. Si umeniona? Kwa mume wangu.
Oh, my hubby, my hubby. Karibu, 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 karibu my mpenzi, karibu, karibu sana. Karibu. Habari za siku. Wazima huko? Hebu niambie mnatunyima nini huko?
Kuna la zaidi, hamna lolote.
He! Wewe mbona umekuja bila taarifa?
Mke wangu. Ni maneno gani hayo ya kumwambia mgeni? Hivi wewe ulikuwa unataka taarifa atoe huko katika mitandao yako huko? Aingie huko Insta nakuja. Aingie YouTube nakuja. Nini mke wangu? Salama kabisa. Mwa. Da, nimekumisi.
Yaani mwenyewe nimekumisi mpaka naumwa.
We.
Kabisa.
Pasa chukua mfuko, nenda ndani, kajiandae vizuri, badilisha nguo ili madi tuandae mahanjumati.
Wewe tena.
Karibu sana eh? Kuwa na furaha mai eh? Unataka mfanya kazi, si ndio? Sasa ndio huyo amekuja. Wewe huwezi kufanya kazi. Wewe ujioni unakuwa kama gogo. Sasa yeye ndio amekuja anakusaidia kuja kufanya kazi. Wewe ndio hivi. Wewe una chati chati tu mwenyewe. Ya nini? Taarifa tena. Hapo ni furaha iliyokuwa nzuri kabisa. Amekuja mai, amekuja kufanyaje? Kukusaidia kazi zote za nyumbani. Kupiga deki, atapiga deki, atafua, atapika, atanitandikia kitanda. Mambo yote atafanya. Au unaona itakuwa pesa yatapunguza ya kupeleka huko katika unavyopeleka huko eti katika vikoba. Si unaona pesa atakuwa yeye ndo anakula hapa, itabidi apike mchuzi eh? We mwenyewe ndio pesa unataka upeleke vikoba, si ndio? Basi hilo tena kama nini lifute tu. Yeye sasa hivi kutakuwa hakuna vikoba, ndio maana unataka na taarifa hapo tena, taarifa itakuwa kushnehi. Upo eh? Upo, endelea kuwepo.
Karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Salama alaikum.
Salama.
Hapa ndo kwa Fahad. Tumemkuta?
Kwa sasa hivi nahisi ametoka ila hii ndo mida yake.
Okay.
Karibuni.
Sasa unasemaje, tumsubiri au?
Tumsubiri.
Okay, karibuni basi.
Asante.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Allah amefaradhisha kwa
Karibuni.
Ahsante.
kila mwanamke
Ahsante. Ahsante. Shukran dada.
heshima kuionyesha na wema kwa mume wake.
Shukran.
Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Reina! Reina!
Naam.
Reina mdogo wangu, mbona hicho kitoweo kingi?
Kwani dada wewe wageni nje hujawaona?
Wageni? Wageni gani? Reina, nimeondoka asubuhi nakumbuka nimekwambia vizuri kwamba hapo tumia kipande kimoja tu. Leo umeenda kuchukua vipande viwili kwa sababu gani? Wewe mdogo wangu una akili timamu kweli? Wageni na bajeti zangu mimi za ndani zinahusiana nini? Mtume! Na juisi ukawafanyia jagi zima mdogo wangu.
Sasa kwani kutengeneza juisi kuna shida gani?
Reina, nyumba si yako. Nitakachokisema mimi nataka hicho hicho kifatishwe. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Umenisikia? We mdogo wangu, lakini utantiribua kuna kuendelea mbele. Sasa hao wageni hao nakwambia naenda kuwakomesha, subiri. Wao wajifanya wageni kutwa vibandani kwa watu, wasotulia kwao. Wageni wageni, wageni kitu gani? Basi nitaonesha leo. Wao si wageni hawatulii kwao, subiri.
Ha?